Harmonize kama unamfuatilia kwenye YouTube channel yake utafahamu siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 alipandisha ngoma 6, na hii ni EP nyingine ambayo imetoka ndani ya album. Yani album imezaa EP. EP ambayo imezaliwa kutokana na wimbo ambao unaitwa Bedroom, wimbo nambari 1 kwenye album ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East. Ni kitu cha ambacho kwa kweli mimi nimeshangaa.
Surprise.
Yani sijui Harmonize huwa anawaza nini na alikuwa anawaza nini kuja na idea hii, kwa maana kwamba wimbo ukazaa EP, yani ni wimbo mmoja umefanywa remix 6. Bedroom imerudiwa rudiwa mara 6, verse tofauti tofauti, chorus na beat ni vile vile. Unaona? Sasa wimbo sasa sijui tuseme ni wimbo wa kwanza kwa sababu ni wimbo ule ule, unaona eh?
Yeah.
Tofauti tu ni wasanii, tuseme tu remix ama wimbo namba 1 kwenye EP ya Bedroom.
Remix ya kwanza. Remix ya kwanza. Yeah, kwenye EP ya Bedroom.
Sio?
Yeah.
Amemshirikisha Lydia, hiyo ni upo kwenye namba 5.
Yep.
Lakini kuna ile ya kwanza ambayo alishaifanya, ilikuwa ya kwanza kutoka, ilikuwa ni remix, sasa hivi imeingia kwenye EP ya Bedroom ambayo alimshirikisha Darasa, Rosa Ree, Bill Nass, kuna kina Nay wa Mitego, Moni Central Zone na wengineo. Lakini kuna nyingine ambayo amemshirikisha Grenaide kutoka Uganda, msanii ambaye unamfahamu Zari, alikuwa anampromote sana huyu jamaa.
Bizarre.
Yeah, lakini kuna nyingine sasa alichokifanya by the way kwenye ile nyimbo moja kubwa ambayo aliweka ya kwanza ambayo aliweka kina Darasa, kina Nay wa Mitego, amezigawa zimetoka mbili.
Ile ya kwanza. Yeah.
Amegawanyisha wasanii. Unaona? Ipo moja ambayo ni ya Country Boy, Young Lunya, Moni Central Zone, nyingine ni ya Rosa Ree, Bill Nass, Darasa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Tofauti mbili hizo.
Tofauti.
Okay.
Lakini kuna ngoma nyingine amemshirikisha FikFamaika kutoka Uganda. Unaona? So ni ngoma 6 ambazo zimezaliwa kutokana na wimbo wa Bedroom. Can you imagine? Yani alitoa album, labda tuelewane hapo. Alitoa album ambayo inaitwa Afro East. Baada ya kutoa album, album hii ilikuwa na nyimbo 18. Lakini Bedroom ni wimbo nambari 1.
Ndio.
Akaja akafanya remix ya Bedroom ambayo aliweka wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
Baada ya hapo akaja na mawazo ya kutoa EP ambayo inaitwa Bedroom.
Bedroom.
Bedroom EP ni alichokifanya ni kuchukua wimbo ule ule wa kwenye album yake ya Afro East, akaja kuurudia kwa kufanya kitu kinaitwa remix na wasanii tofauti tofauti, lakini nyimbo zinakuwa nyingi. Kwa hiyo akapata nyimbo 6 ambazo ameweza kuwashirikisha wasanii mbalimbali, na kilichobadilika huko ndani ni verse 2, kwa maana kwamba wasanii wameweka verse zao mpya, lakini beat na chorus ni the same ama vile vile.
Mimi Harmonize nilimsikia akiuzungumzia huu wimbo wa Bedroom kwamba ni wimbo fulani hivi mkali ambao ameimba Kiingereza lakini ndani kuna ubongo flavor.
Yeah.
Yaani nyimbo fulani ambayo ni ya lugha ya Kiingereza lakini ukisikiliza jinsi ambavyo ilivyo anavyo sound ni ina ladha ya bongo flavor. Kwa hiyo ni ngoma ambayo yeye anaipa thamani sana na of course ni ngoma kali, ndio maana pia anapata mawazo. Kwanza lilikuja wazo la kufanyia remix, akawachukua marapa kibao akafanya ngoma.
Akaona haitoshi bado.
Akaona haitoshi, wimbo huo huo akaugawa mara mbili kwanza wenyewe ule wenyewe ambao una kina Country Boy, zikawa nyimbo mbili na kuongeza na wasanii wengine. Kwa hiyo sijajua mwenyewe amefikiria nini, lakini labda kwa jinsi ambavyo nyimbo ni kubwa, ya nyimbo ni kali, nafikiria inaweza ikafanya vizuri. Kwa mfano Rayvanny nyimbo yake ya Tetema ina remix kama tatu hivi.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri labda wasanii wanaangalia ukubwa wa nyimbo na ukali wa nyimbo, basi unafikiria kuongeza nyimbo kuwa nyingi hizi remix. Sasa hii ni EP sasa.
Amefanya imekuwa EP, unaona?
Na pengine kuna video zake pia, nategemea kuona video. Kama ya kwanza ina dakika 8 ilikuwa na video na wasanii wote wakaonekana. Sembuse hizi ambazo zina dakika 3, umeona, dakika 4. Kwa hiyo nafikiria pia na inawezekana.
Kwamba afanye video ngoma zote. Sasa itakuwa ni sijui labda na mipango gani, lakini wanasema never say never, huwezi kujua yeye ana harakati gani.
Kwani kuna ubaya gani hapa akaamua kutia mtonyo akazifanyia video zote 6 hizi kibiashara?
Kwangu mimi sidhani kama itakuwa na maana sana. Yeah. Kwa sababu kwenye swala la video hapo sidhani kama amefanya remix kwa maana ya audio, nadhani ni kitu kikubwa sana.
Yeah, sure.
Kwa sababu pengine ametanua mziki wake kuwashirikisha wasanii wengine wa Uganda, unaona. Kwa hiyo kwenda kwenye video of course sio kitu kibaya, lakini sidhani kama kwenye biashara kitakuwa kina matter sana, ingawa yeye mwenyewe nadhani ana malengo yake binafsi. Sasa ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram akiwataarifu mashabiki zake kwamba EP hii imetoka rasmi na ipo kwenye platform zote. Ameandika tu Bedroom the EP out worldwide, featuring FikFamaika kutoka Uganda, Darasa kutoka Tanzania, kuna Lydia Jasmine, Country Boy, Bill Nass, Rosa Ree, Grenaide kutoka Uganda, Young Lunya na Moni Central Zone. East African number 1 song 2020, link on bio.
Safi. Faida ya hii remix ni kwamba EP kuna wasanii wengine kutoka Uganda, na unaelewa Uganda kuna mashabiki wengi, watu wanapenda sana mziki.
Yeah.
Kwa hiyo kwake yeye kuimba na wasanii kutoka Uganda, kwake inamuongezea kwanza mashabiki kule, atachukua watu na nyimbo pia kuweza kutanuka zaidi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameona kwake kibiashara kuimba na wasanii wa kule itaongeza thamani kwenye mziki wake, na pengine watu wa Uganda wana enjoy kusikiliza EP kule kwao, kwa sababu kuna wasanii wa nyumbani kwao.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nadhani labda ameangalia katika jicho hilo kwamba kuongeza wigo wa nyimbo.
Alichokifanya ni kitu sawa. Ningeona sio sawa kama ye mwenyewe angeamua kubadilisha labda mashairi yake, akaweka na yeye verse zingine mpya kwenye hizi ngoma zote sita. Kwangu mimi ningeona kama ni upotevu wa material. Kwa sababu gani? Kwamba wimbo ule ule unavyorudia rudia kitu kile kile, like yani tofauti sio kitu kipya, ni kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo pengine hayo mashairi angeyatumia kufanya hits zingine, lakini alichokifanya yeye amekusanya mawazo ya watu wengine, ameyaleta kwenye bedroom. Unanipata vizuri? Which sio kitu kizuri, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana kwa sababu tayari ana connect kama unavyosema nchi, lakini vile vile anajaribu kupush muziki wake kuwafikia, ama ladha ya muziki wake wafikie watu wengine ambao sio wa Tanzania.
Yeah.
Mashabiki wa Grenaide wakina FikFamaika nao huko Uganda nadhani wataipromote, kwa sababu nimepita hata kwenye hii posti nakuta mtu kama Grenaide ameshaweka comment. Of course sio msanii wa muda mrefu kutoka Uganda, ni msanii wa hivi karibuni, lakini amekuwa na hiyo potential.
Yeah.
Unanipata vizuri?
Watu wanamkubali
Yeah, lakini kitu kingine ambacho unafahamu, kila mtu anakuwa na target yake ya biashara.
kabisa.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi tukamjudge sana kwenye hili. Inawezekana Harmonize naye ana target yake kubwa tu ya kibiashara, that's why akaja na hii idea ya kufanya remix. Na isingekuwa corona nadhani pengine angefanya hata whether ni concert ama chochote kile, kuwaleta hawa wasanii wote ambao amewashirikisha kwenye EP yake ya Bedroom, na wakaona pengine wanaweza kufanya kitu. Na ukiangalia unajua wasanii wengi wimbo ukihit sana, kuna watu ambao wanaishia kufanya remix moja.
Yeah.
Umetaja Tetema, Tetema Rayvanny amefanya remix zaidi ya 3. Unaona kwamba anaona wimbo bado ni mkali, hataki tu upotee hivi hivi, onekana umesahaulika hivi hivi, so anataka mashabiki zake na watu waendelee tena, I mean wimbo huu uendelee kubaki kwenye rotation.
Yeah, sure. Yeah.
Utabakije? Sio tu kwa kuacha ule wa zamani, kwa kuleta kitu kingine kipya ama kuongeza kitu kingine kipya kwenye wimbo huu. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwa wasanii kufanya remix kwenye nyimbo zao ambazo zimefanya vizuri ama zile hit.
Yeah.
Na kwenye album ya Harmonize Afro East, wimbo wa Bedroom ni kama hit song.
Hatari sana.
Unaona? Lakini yeye amefanya kitu tofauti. Alianza remix, baada ya hapo akabadilisha mawazo, amekuja na EP ambayo inaitwa Bedroom.
Yeah, bora nifanye hivi. Mimi naona malengo yake makubwa ni kufanya wimbo kuwa mkubwa zaidi Afrika mpaka nje ya mipaka ya Afrika, kwa sababu unajua kila msanii ambaye tayari kimataifa amefahamika anapoachia ngoma anatamani kuona ngoma zake zikiwa zinachezwa labda nchi nyingine huko, hata Morocco ambapo pengine ni ngumu sana kupenya kule, umeona, au nchi za Afrika Magharibi, kusini kote Afrika ya Kati.
Yeah.
Malengo yao wasanii hawa ni kuona nyimbo zao zikichezwa. Ameenda Sudani Kusini Harmonize, angalia alivyojaza. Umeona tayari kule pia anamtaja mashabiki wengi.
Wakina Gondo Saga.
Kwa hiyo nyimbo ni kali na malengo ya wasanii hawa ni kufanya nyimbo zao kuwa kubwa. Kwa hiyo Harmonize naona kabisa malengo yake ni kuifanya hii ngoma kuwa kubwa.
Yeah.
Ndio maana aliamua kutoa remix, akaona haitoshi, kaitoa kaipa na EP yake, kuipa thamani zaidi nyimbo yake. So kama unavyosema kibiashara ameona mbali.
Yeye mwenyewe nadhani sisi hatuwezi tukaingilia sana huko, yeye mwenyewe ana plani zake.
Yeah. Kabisa, yeah, kwa sababu
Of course kwa mtu mwingine angesema kwa nini labda nisi watumie hawa wasanii ambao nimewashirikisha kwenye huu wimbo mmoja na tukafanya kazi zingine, ikawa kidogo ina impact kubwa zaidi kwa sababu zinakuwa ni kazi mpya. Unaona?
Kama aliweza kuitolea video remix, video ya remix ile ya kwanza ambayo ni dakika 8. Inawezekana ipo kashangaa kama ulivyoshangaa kuona EP ya Bedroom.
Yeah.
Usishangae ukiona video 6 za EP ya remix yake.
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Harmonize ametoa EP ambayo inaitwa Bedroom. Na Bedroom, na unafahamu huu ni wimbo ambao upo kwenye albamu yake ya Afro East. Na hakuna kilichobadilika zaidi tu ni kwamba Amekusanya remix nyingi akazifanya EP. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba amefanya remix 6 akafanya hii collection ikawa EP ambayo imeitwa Bedroom, na remix ni remix ya wimbo ambao unaitwa Bedroom.
Yeah. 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 EP. Hivi itakuwaje kama akafanya uzinduzi yani wa EP, yani sijui nini?
EP ya Bedroom tena? Hapana, sasa hiyo
Akawaita kina Grenaide nini wakaja.
sijui bwana, unajua Harmonize ni mtu wa kuwa ni ambapo ufikiria anafanya, yeye ndo anafanya. Kwa hiyo I don't know, unajua mwisho wa siku as long as ina make sense kwenye biashara yako basi go for it man, fanya.
Yeah, inawezekana bwana.
Kwa hiyo inategemea na yeye na mlengo wa biashara yake. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.